Lakini mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingineyo, familia 32 katika eneo la Amagoro katika kaunti ya TransNzoia zinadai ipo njama ya kuwazuia kurithi ardhi ya ekari 1500.
Familia hizo zinadai mtu ambaye hawakumfichua anahodhi wasia unaobainisha ugawaji wa ardhi hiyo, lakini amekaidi kuweka wazi yaliyomo.
Kadhalika, familia hizo zinatoa wito kwa Wizara ya Ardhi kuingilia kati swala hilo ambalo wanasema nusra ligeuke kuwa mzozo.
Aidha, zimedai juhudi zao za kutafuta suluhu mahakamani zimeambulia patupu, wakidai ardhi hiyo sasa imo mikononi mwa watu wanaokisiwa kuwa na ushawishi mkubwa.
Taka ya kwamba ekari 2.5 ambayo wazazi wetu walipewa, kwa sababu ukienda kuangalia wamepangwa systematically. We are not land grabbers. Alipeana na akasema ya kwamba hii shamba ni yenu, ni ya wazee.
Tumeenda kila mahali tumeshindwa. Jamani, mtuhurumie, mtuangalie. Serikali ingilie ndani hii shamba ya Amagoro Farm Kitale. Because ukiangalia hata huku chini kote hakuna mahali watu wako na mashamba.
Mimi taenda wapi na hii watoto? Na hii wajukuu wanajua hapa ndio nyumbani. Watoto yangu wanajua hapa ndio nyumbani. Ndawapeleka wapi?
Zaidi ya yote anakuja kupanda mamiti mpaka kwa mlango penye tunaishi. Sisi hakuna kulima.
Sasa saizi ikipatikana mzazi akifariki ama mtu yeyote, unaambiwa ati ya kwamba hakuna kuzikwa hapa.